Anaitwa Moses Kuria.
Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda othe. Nisalimieni kwa hewa. Asanteni sana. Mimi niko na mambo tatu peke yake. Jambo la kwanza, tumezunguka hii Kenya yote. Watu wa bodaboda wanatuambia wako na njaa. Mama boda, watu mama mboga anasema ako na njaa. Mkulima ako na njaa. Je, nauliza watu hapa Ngomeni, stori ni hiyo hiyo ama stori nyingine? Ni hiyo hiyo ama ni nyingine? Sasa huko kwingine kote tumekubaliana tunaenda safari ya kuimarisha uchumi wetu. Katika hiyo safari tutaenda peke yetu ama tutaenda na wananchi wa Ngomeni? Tutaenda pamoja? Tutaenda pamoja? Swali ya pili niwaulize, nyinyi hamchokangi kubeba mzigo? Hamchokangi? Nyinyi ni watu wa maajabu. Yaani mmebeba Raila safari ya kwanza, mkabeba safari ya pili, hamchoki kubeba jameni? Kwani hamjipendi? Hamjipendi? Mtabeba hii mzigo safari ya tatu? Mtabeba safari ya tatu? Mtabeba safari ya tatu? Swali yangu ya mwisho, mnajua mimi Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu. Hata saa hii nimempigia kumwambia siwezi kuingia boma yake bila kumwambia. Niwaulize nikirudi, sababu ameniambia nikirudi nipitie pale hata niangalie masilahi ya wafugaji kama yeye, sababu sasa hiyo ndio kazi yake mpya. Akuje kwa hii timu, aache kuhadaiwa, aache kukoniwa, aache kutapeliwa. Andũ aitũ nĩ moĩ ngarĩ ĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ na mũthoniwe, si ndio? Sisi ni wathoni wetu, na sisi unajua, sisi kwetu huko Gatundu, mimi ndio mbunge wa rais. Hata rais watoto wake wakifukuzwa shule, mimi ndio napea bursary, na mimi niko hapa na hasara. Na wewe mtu wa Ngomeni bado unangojea miujiza gani? Na Central yote na Kiambu yote tuko hapa. Mwaka ile ilipita, si mnajua tulikuja hapa Kitui kuangalia mambo ya BBI, tukiambiwa ni kitu mzuri. Sikaruki Wangilu akasema mimi nikalishwe chini. Si nyinyi wa Kitui ndio mkasema nipewe Kibera, mkasema nipewe Kibera. Saa hii pia nataka Kibera ingine, lakini ile Kibera tunataka ni ya Musumbe. Ni mwamuzizia, ni mwamuzizia Musumbe.